Hadithi ya Mwokozi wa Maisha. Palikuwa na familia ya wazazi wawili, Bwana Mtani na mkewe Anna, na watoto wawili. Walikuwa na safari ya kutumia gari lililovutwa na farasi ili kuona uzuri wa mazingira. Katika safari hiyo, familia ilijadili.
Nina kiu sana, hatuna maji, hebu tusimame kwenye kisima na kunywa maji kidogo.
Kisima cha Baraka kiko umbali mfupi. Twende kwa kutembea mpenzi.
Kwa bahati nzuri, mbele yao waliona kisima
Hakuna mtu hapa.
Sasa ni giza sana, mjomba lazima amerejea nyumbani. Tufanye vivyo hivyo na turudi baada ya kunywa maji.
na Bwana Mtani aliomba mmoja wa watumishi wake achote maji kwa ajili yao.
Mikono yangu inauma sana baada ya kuendesha gari hili la farasi kwa muda mrefu. Vipi ikiwa kamba ikateleza na ndoo ikadondoka kwenye kisima? Usijali, nitachota maji.
Paul alikwenda na kuchota katika kisima hicho. Baada ya familia kutuliza kiu yao, watoto walikimbia kuelekea kisimani bila idhini ya wazazi wao. Upendo aliita kwa sauti kuwa Isaac ameanguka kwenye kisima.
Msaada! Msaada! Kaka Isaka amedumbukia kisimani.
Wazazi walikimbilia kwenye kisima haraka sana na kujaribu kutafuta msaada na njia ya kumsaidia Isaac.
Tafadhali, mtu amchukue mtoto wangu. Tafadhali, fanyeni kitu.
Isaac mwanangu, uko sawa?
Tafadhali msaada! Mwokoeni mwanawe bosi!
Paul alikuwa mtumishi mwenye juhudi. Aliruka ndani ya kisima na kumwokoa mtoto wa tajiri wake.
Bosi, nimemkuta Isaac, tafadhali tupa kamba.
Bwana Mtani alitupa mfuko mdogo uliofungwa na kamba nyekundu,
Isaac mwanangu, shika kamba hii kwa nguvu zako zote.
naye walifanikiwa kutoka kwenye kisima.
Asante Mungu, Isaac wetu ameokolewa. Je, Isaac yuko sawa?
Isaac yupo salama. Sasa nini kingetokea kama usingekuwepo? Twende sasa.
Ghafla Paul aligundua kuwa mfuko mdogo uliofungwa na kamba nyekundu ulikuwa na sarafu za dhahabu.
Inaonekana mfuko huu ulidondoka kutoka kwenye mkono wa bosi. Ni vizuri kwa kuwa ulifungwa pamoja na kamba. Bosi, kwa bahati mbaya mfuko huu ulidondoka pamoja na kamba. Umejaa sarafu zako za dhahabu bosi.
Paul, pamoja na kuwa shujaa, wewe pia ni mwaminifu. Nilifunga mfuko huu kwa makusudi ili kufanya mtihani na umefaulu, na sasa ni wako. Chukua kama zawadi na uweke.
Natamani ningemaliza kazi yangu kwa wakati.
Wakarudi kwenye gari lililovutwa na farasi na kuendelea na safari yao.